Dozen Selection.
Sawa, ni moja ya waigizaji ambao wanapatikana kwenye tamthilia ya Pazia. Bro, inakuwaje?
Eh bwana, poa.
Okay bana, kwanza unajisikiaje baada ya kwa muda mrefu mmekaa kambi kuweza kuandaa hii kazi kubwa kabisa ya Pazia mpaka leo mnakuja kuhitimisha hivi, inaanza kuonekana kwa Watanzania, unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia vizuri sana kwa sababu kazi ni kubwa, nadhani mmeiona. Kazi ni kubwa, kazi ni nzuri, ni level kidogo za kimataifa na nadhani tunafikiria kwamba itafanya mabadiliko makubwa sana na itaweka alama kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo I feel proud of it.
Na ukiwa moja kati ya watu ambao upo kwenye tamthilia ya Pazia, tunataka kufahamu ni kitu gani ambacho ulikuwa unacho wewe unataka kudeliver kwenye Pazia ambacho watu wengi, waigizaji wengi walikuwa wanafeli sana kukideliver kile kitu.
Yeah, of course, kwanza moja ni kufanya kazi kiuhalisia. Unajua mimi huwa sipendi sana kuigiza sana, kuovert, unajua kufanya kazi kiuhalisia, lakini pia nilikuwa napenda nilete, kwa mfano mimi mwenyewe ni nafanya mambo mengine tofauti na sanaa, ni mwajiriwa, na issue za customs, you see. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuleta vitu vingine. Unajua tusichukulie kama sanaa tu wanafanya watu ambao ni jobless, watu ambao hawana kazi, sio wasomi, unaelewa eh? Kwa hiyo nilikuwa napenda nilete kitu kingine tofauti kwamba wasomi pia wanafanya hivi vitu. Umeelewa? Kwa hiyo kuna ladha tofauti utaipata, kuna ladha ya kisomi vizuri kabisa unaipata mle. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilipenda, nilikuwa nimejipanga sana kuvileta na nafikiria nimevileta.
Okay. Na msanii gani wa kiume ambaye unahisi unaweza kumchallenge kwa sasa hivi kwenye masuala ya tamthilia na vitu kama hivyo?
Nani labda ni msanii gani wa kiume, labda nani labda unamaanisha nini? Wako wengi.
Yes, msanii yoyote wa kiume ambaye wewe unamuona ambaye ni ana level kubwa sana ambaye wewe unahisi unaweza ukamchallenge.
Kwa Tanzania kikweli nafikiria level zao zinafanana, wengi level zao zinafanana. Kwa hiyo nafikiri labda hao wanaokuja, kuna vijana wako ambao wanaokuja, nafikiri watafanya vizuri zaidi. Lakini kwa sasa hivi kwamba kuna msanii mkubwa kwamba anaweza nikamchallenge, nitakuwa nakosea, nitasema kwamba nawaheshimu waliotangulia, wanafanya vizuri, wametuandalia njia, tunafanya, lakini kwamba anaweza nikamchallenge, it's not a good question for me.
Kwa hiyo una maana kwamba waigizaji waliopo sasa hivi hakuna mkali ambaye wewe unakubali kile kitu ambacho anakifanya kuachana na ambao wanachipukia?
Ndio maana nikasema naona wote wanafanya sawa,
Wanafanya sawa, una maana gani?
level yao imelingana,
Una maana ipi level yao kulingana?
kwamba ndio maana nikasema kwamba tutarajie vijana walikuja sasa hivi wako kina Patrick, ndio maana Patrick Kanumba, wako kina Emedi, kina Emedi Chande. Kuna vijana ambao wako kule, wako kina Nana Dolls. Kuna vijana ambao wanategemea watafanya vitu kidogo ambavyo ni, kwa hiyo sitataka sana kudili na kaka zetu kwa wenzetu waliotangulia, sitaka kudili nao sana, wale wana sehemu yao ya kuwaheshimu kama wazee waliotangulia.
Kwa kumalizia, hii tamthilia imeshirikisha mastaa wengi, mastaa ambao wana majina makubwa kule nje. Ili kuchallenge kiasi gani kuonana na wale mastaa, kufanya nao kazi, mastaa ambao pengine wakina Romy Jons wako WCB huko wanafanya vitu vikubwa, wana exposure kubwa. Umejifunza nini?
Kwangu mimi sijapata changamoto kwamba kuna mastaa, sababu sio kazi yangu ya kwanza. Nilifanya kazi ya kwanza South Africa, Zero Player na Mr. Mobeto na mastaa mpaka Isidingo, so for me it's just normal. Kwa hiyo sija nani sana. Kwa hiyo naona kwamba ni kawaida tu, tulikuwa tunafanya as a team, tunafanya vizuri, tumeshirikiana vizuri, tumefanya vizuri, so it was great.
Sawa, nirudi kwenye filamu moja kwa moja. Kwenye Pazia umeshiriki kama nani, cast yako izungumzie. Lakini lingine, moja kati ya clip ambazo zilitrend ni ile na Hamisa Mobeto. Ilikujengea impact gani kwenye tasnia yako mpaka hivi sasa ya uigizaji?
Clip ipi ile trend na Mr. Mobeto?
Ya chumbani fulani hivi mkashikana, mkapelekana kitandani na vitu vingine.
Of course sawa. Kweli ile clip ilizua tafrani kidogo, ileta mambo mengi sana, ilisumbua sana. Ilionekana labda na mdate yule bibi, lakini of course hapana.
Naye kwenye mahusiano na nini?
Of course ilikuwa ni sehemu ya kazi, ilitokea kama ajali basi, na bahati mbaya ikavuja. Kwa hiyo
Kwa nini trend party ile pale na sio party zingine?
ilitrend kwa sababu haikukusudiwa. Unajua siku zote kitu kikiwa ndio unasema kwamba uovu unatembea kulikoni wema. Kwa hiyo ilitembea sana kwa sababu ilileta taswira kwamba tuna mambo yetu binafsi, you see. Kwa hiyo of course mwenyewe binafsi ilinisumbua sana, lakini nashukuru Mungu mambo yalienda vizuri.
Ilivunja labda mahusiano yako?
Hapana, sawa, ndio nikasema ilinisumbua, lakini nilijaribu ku clear.
Okay.
Nilijaribu ku clear, mambo yakawa sawa.
Sasa zungumza kuhusiana na cast yako ya kwenye Pazia basi. Umecheza kama nani na kwa nini uliamua kutumia cast hiyo hapo?
Kwenye Pazia nimecheza kama Dr. Love. Ni dokta ambaye anaenda kinyume na maadili kidogo ya udaktari.
Yeah.
Lakini pia Ni dokta ambaye amepeleka ujumbe kwenye jamii. Unajua sasa hivi jamii inapata hizo changamoto sana eh. Watu wengi wajiangalia hicho kipengele.
Mambo ya mapenzi.
Unajua wanafikiria kwamba dokta ni malaika, lakini dokta naye anafili mapenzi.
Oh yeah.
Anaweza kaenda akamtibia mwanadada mzuri mrembo akamtamani. It's normal. Na ana access ya kumkagua sehemu zote. Kwa hiyo it's normal, it can happen. So kwa hiyo nimeplay hivyo vitu kwamba kuonyesha jamani vitu vinatokea.
Oh yeah.
Kwa hiyo watu wajiandae. Ndio hata zile sheria za mtu kwenda hospitalini na mke wake na nini, you see, ziwepo, you see. Kwa hiyo
Alikuwa ni Nana au Karen au Wolper kwenye filamu ambayo umeshughulika naye sana?
Alikuwa ni Nana, alikuwa ni Nana. Alikuwa ni Nana Dolls, yeah, of course alikuwa ni Nana.
Mtoto mzuri Nana, oh yeah. Sawa. Lolote la kuambia watu ambao wanakufuatilia kwenye tasnia ni lipi?
Kikubwa tunataka kuambia ni kwamba wasikariri kwamba tuwakaona kwamba bwana Bongo Movie si nini, hapana. This time kwamba mambo yamebadilika, tunafanya vitu ambavyo wenyewe kama unavyoona sasa hivi wenyewe hawatatamani kuvikosa kuviangalia.
Oh yeah.
Kwa sasa hivi kwenye industry kuna wasomi wengi, watu ambao wanafanya kazi mbalimbali, kuna madokta really kweli, watu wenye PhD wapo, kuna maafisa wa TRA, kuna ma customs agents kibao wapo kule, you see. So kwa sasa hivi kuna watu ambao mbalimbali ambao wanafanya, sio kama ile zamani tu kwamba wanachukuliwa watu tu wasema tu wana talent, lakini hapana. Kwa hiyo sasa hivi kidogo mambo yamebadilika sana. Kama vile mbele unavyoona ndo tunafanya sasa hivi hivi. Quality mwenyewe unaziona zenyewe ndani ya DSTV, quality za kibabe, quality ambayo unaona kama mbele ile yenyewe. Kwa hiyo mambo yamebadilika.
Na malipo pia yako vizuri.
Of course malipo, mimi huwezi ukanichukua ukanilipa, unanilipa nini? Lazima nilipe vizuri ndio nifanye. Kwa hiyo malipo ni mazuri.
Oh yeah. Sawa.